Katika safari ya mafanikio kuna vitu vingi vinavyopita. Kuna watu waweza kuambia safari yako ya maisha kwamba hivi unaianza, watakuchekelea mwanzoni kabisa, watu watacheka na wataona uwezi kabisa, na wengine watakwambia huo ni utani unaleta bwana, achana na vitu hivyo, hautaweza wewe. Tunajua wengi wamekwisha shindwa. Lakini nataka nikwambie kwamba ndugu yangu, wale watu walioona wewe mwanzo uwezi, pale watakapogundua wewe umekuwa juu, watajileta tena kwako na watakuuliza ulifanyeje mpaka kufika hapo. Na usichoke kuambia, waambie kwamba hatua huanza na moja na sio kelele mingi mingi sana. Na pale watakapokuona wewe uko juu, ndugu yangu, kuna baadhi watageuka tena kwa maadui zako. Na wengi waliona ulivyoanza, na labda wengine uliwashirikisha katika jambo lako, lakini waliona wewe hauwezi. Lakini pale umeshakuwa juu, watakuja na wengine wataenda wanakuongelea mambo ya uongo huko nje, na wengine watageuka kuwa maadui kuliko kuwa marafiki zako. Lakini hiyo isikupe shida, maana ndio dunia jinsi ilivyo. Unajua, katika safari wala kukimbizana mbio, mnaweza mkaanza wengi, lakini wachache ndio wanafika mwisho, na ndio safari ya maisha iko hivyo hivyo. Unaweza ukaleta mawazo yako kwa watu wengi, jamani, tuanze kitu hiki. Kuna baadhi wataona mwanzoni haiwezekani, lakini wewe ukiweka bidii, nidhamu, ndugu yangu, ni lazima upige hatua. Na wale waliosema kwamba huwezi mwanzo, wakikuona huko juu, watakusogelea tena na watakuuliza, ndugu yangu, umefikaje hapo? Umefanya namna gani kufika hapo? Hiyo ndio dunia tunaishi. Na kama unaamini kwamba ndugu yangu, watu wa hivyo wako wengi katika familia zetu, majirani na hata marafiki, nini tutaweza kuwaambia? Jibu ni moja, kwamba wasikate tamaa. Unapotaka kuanza jambo lako, weka bidii na nidhamu. Kila hatua huanza na moja na ndio unafika mpaka juu. Kama unaamini kwamba wengi watakuchekelea mwanzoni, lakini pale utakapokuwa juu watakuja tena kukuuliza ulifikaje hapo, ulifanya namna gani? Weka maoni yako hapo na tuweze kuisikia. Asante sana na Mungu atenda kutubariki wote. Amena.